Lakini mtu anaweza kuchukua kidole chake anaandika matusi kwenye mtandao. Yeye anavunja heshima ya vyombo vya ulinzi na usalama, anavunja heshima ya rais wa nchi ambaye amepewa dhamana, ameapa. Hivi vyombo vya ulinzi na usalama vimepewa dhamana, vimeapa. Rais kapewa dhamana, ameapa, akasema hapana. Lakini sisi kama viongozi wa dini tunapoona kuna tatizo, jukumu letu ni nini? Huwezi kulaumu hujatoa suluhisho. Ndio hoja yangu ya msingi. Lazima tuwe na suluhisho. Suluhisho ni nini? Kiongozi wa dini silaha yake sio bunduki, silaha yake sio bomu, silaha yake sio chochote. Silaha ya kiongozi wa dini ni maombi. Sisi Waislamu tunasema adua, na ndivyo alivyotufundisha Mtume, dua ndiyo silaha kwa muumini. Vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama ni vitu vinavyotakiwa kupewa moyo hivi, na ziko njia za kuvishauri. Mfano, hata ukienda polisi hapa kuna dawati la jamii, kuna dawati la ushauri. Hawa polisi sio wenyewe, sio malaika, ni binadamu. Usalama wa taifa, sio migration, magereza, JWTZ na vyombo vingine vilivyopo vya ulinzi, sio malaika, ni wanadamu, wanaweza kushauriwa. Lakini ikitokea mtu anavivunjia heshima, anavitukana, anatengeneza hofu kwa wananchi waone kwamba vyombo vyao sasa haviaminiki, hii ni hatari zaidi. Nitakupa tu mfano mdogo. Ikifika mahala wananchi wakaacha kuamini vyombo vyao, kuna hatari kubwa inakuja.